Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Ufunuo sura ya pili, Ufunuo wa Yohana mstari wa 13. Tunaweza kuanzia mstari wa 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Nisikilize mtu wa Mungu. Tumesoma habari za kanisa la Pergamo, Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 na wa 13. Kuna kanisa linaitwa kanisa la Pergamo. Kanisa hili la Pergamo linabeba nyakati na majira kinabii. Ni kanisa ambalo linabeba msimu wa kiroho na kiuchumi. Kanisa la Pergamo kinabii ni kanisa ambalo linabeba msimu wa kiroho na kiuchumi wa kanisa la Bwana. Ukisoma maandiko matakatifu, Ufunuo sura ya pili na sura ya tatu, yako makanisa saba yanayobeba misimu saba ama vipindi saba vya kanisa.
Msimu wa kwanza wa kanisa unawakilishwa na kanisa la Efeso. Unabeba kipindi cha kanisa la mitume kuanzia mwaka 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo BK. Msimu wa pili ama kipindi pili cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Hiki ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kila aliyemwamini Yesu aliteswa na kuuawa. Kilikuwepo mwaka 100 mpaka mwaka 313. Kwa kipindi cha mateso ya kanisa kiroho, kipindi cha mateso ya kanisa kiuchumi kilikaa miaka 213 na kilikuwa na makaisari 10, viongozi 10 walioinuliwa kulitesa kanisa la Bwana. Ndio maana ukisoma pale Ufunuo sura ya 2 anaeleza wazi wazi kwamba mtapata ziki siku 10, maana yake wafalme 10 ndani ya miaka 213. Kanisa liliteswa. Baada ya mateso ya kanisa kikaja kipindi kingine ama msimu mwingine unaowakilishwa na kanisa la Pergamo ambapo tumelisoma leo. Hiki ni kipindi cha upagani wa kanisa. Kanisa pagani, si moto si baridi. Kanisa pagani halieleweki. Kanisa ambalo linachukuliana na mambo ya dunia. Watu wanasali lakini wanatambika. Watu wanasali wanavaa hirizi. Watu wanasali wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Hilo kanisa linawakilishwa na kanisa la Pergamo. Liliwekewa kiti cha shetani. Lilikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590 baada ya Kristo. Msimu mpya wa kanisa, msimu wa nne, ni kanisa la Thiatira. Hiki ni kipindi ambacho kanisa lilikuwa ovu, kuanzia madhabahuni mpaka mtaani, waovu, lakini wanasali, wamebatizwa, wana madhehebu yao, lakini waovu. Kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 baada ya Kristo. Kwa kanisa la tano au kipindi cha tano kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Hiki ni kipindi ama msimu wa matengenezo ya kanisa. Bwana alileta uamsho ndani ya kanisa, wakainuka watu mbalimbali ambao walipingana na uovu wa kanisa. Ndio kipindi hiki walipoinuka kina Martin Luther na wahubiri wengine ambao walikataa uovu uliokuwa ndani ya kanisa kwa ajili ya matengenezo. Kipindi hiki kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700 baada ya Kristo. Kipindi cha sita kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Philadelphia ni kipindi cha umisheni wa kanisa. Ndio kipindi watu walianza kutoka kwenda kuhubiri, kupeleka injili maeneo mbalimbali. Maeneo ya Afrika walikuja kina Livingstone na watu mbalimbali walileta habari njema za Yesu Kristo tokea huko zikatufikia. Kinaitwa kipindi cha umishonari au kipindi cha umisheni wa kanisa. Kilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900. Kipindi cha saba ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa. Kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Kilikuwepo mwaka 1900 baada ya Kristo mpaka leo hii inapohubiri. Kwa kanisa la Bwana linapitia ama limepitia vipindi saba. Kipindi cha saba cha rara salama ndio hiki tulicho nacho. Nimekupa historia fupi iliyoko Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Na makanisa haya saba yanapatikana Asia ndogo ama Asia Minor, ambayo kwa leo ni nchi ya Uturuki. Tunatarajia mwaka huu mwezi wa 11 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 15 tutaenda kuyapitia haya makanisa saba historically. Tutakwenda katika nchi hiyo ya Uturuki. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, Uturuki kuna nini? Pamoja na historia ya makanisa haya saba, ukifika Uturuki kuna safina ya Nuhu mabaki. Unaposoma kwenye Biblia mlima Ararat uko Uturuki. Yale mabaki ya safina ya Nuhu. Nuhu tengeneza safina yako pale. Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki kuna fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu. Iko Uturuki kwenye makumbusho ya taifa ya nchi ile. Utaniuliza vilipelekwaje, nitakueleza. Kwa tutakwenda mahali pale kujifunza, ni mafunzo ya kibiblia.
Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki, kitu kingine ambacho kiko pale ni upanga wa Daudi au upanga wa Goliath. Kama mnakumbuka, Goliath alipoanguka alikuwa na fumo. Samueli wa kwanza ile sura ya 17, mnakumbuka vizuri. Lile fumo la Goliath Daudi alilichukua, unaitwa upanga wa Daudi, uko mahali pale. Lakini ukienda mahali pale Uturuki kuna kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mnakumbuka Yohana Mbatizaji aliuawa kwa kukatwa kichwa na Herode. Kile kichwa akapewa binti yake kama zawadi. Kwa kile kichwa cha Yohana Mbatizaji, maana yake kilikaushwa, akapewa mtoto zawadi. Baba yake alimwambia, mwanangu, siku ya birthday yake nikupe zawadi gani? Akaenda kumuuliza mama yake. Mama akameomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Hawataki fedha yako, hawataki cheo chako, ila hawataki kukuona. Nataka nikutangazie, utaonekana sana mwaka huu. Kuna watu wana maombi ya ovyo. Yaani wanawaza kabisa wasikie huko kwenye jeneza, haingii mtu maba. Nasema haingii mtu. Aliingia Yohana, tumeshashtuka. Bwana asifiwe. Lakini hii ikufundishe, sio kila anayepata nafasi ya kuomba naomba. Waka ambao wanapata nafasi wanaomba vichwa. Wewe usiombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Leo omba dhahabu, leo omba fedha, leo omba karama, leo omba kipawa, leo omba maisha yenye baraka na ustawi, sio kichwa. Tamani kuona maadui zako wanaokoka, wamjue Yesu kama wewe, sio kuwazika. Walipenda kulaani, laana ikaja juu ya vichwa vyao. Kuna mwingine amewekwa ili akukwangue ili uende mbinguni. Kiachiwa wewe uokoki. Na minywa na mtu. Kwani hujasoma Biblia? Mungu anasema Nebukadneza mtumishi wangu alikuwa anafanya utumishi gani? Kuwatandika Israeli. Nimempaka mafuta Nebukadneza, mchawi na mganga, awaminyi hawa jamaa waokoke. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu uminywe ili uingie vizuri kwenye njia nyembamba. Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe sana. Kwa katika nchi ya Uturuki, kitu kingine ambacho unaweza ukakiona, mkono wa Yohana Mtakatifu. Wengi mnafahamu katika mitume wa Yesu Kristo, mtume pekee aliyekufa kwa kifo cha kawaida ni Yohana Mtakatifu, na ndiye mwanzilishi wa kanisa la Efeso. Walimkamata wakati wanaua mitume, wakajaribu kumuua ikashindikana. Wakachemsha mafuta, lami inayochemka, wakamtumbukiza, hakuungua. Wakamkata mkono mmoja ukakatika, kesho yake akakuta mwingine umemea. Mfalme Kaisari wa Rumi alipoona hivyo akasema huu mkono ni wa maajabu, hatuuziki. Akaenda akaukausha. Akasema huyu jamaa kwa kifo cha risasi haendi, kwa panga akatiki, tumpeleke tumemtupe kwenye kisiwa cha nini? Cha Patmo. Kwa akamtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Huko ndipo akapata waraka wa ufunuo wa Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Wakati wanasubiri afe, yeye anaongea na Mungu. Wakati hakuna chakula, Mungu alimlisha chakula. Oh my God, hata kama umetupwa wewe kama Yohana, leo natangaza Bwana anakufuata huko uliko, kwa sababu umelibeba agano lake. Mungu ni Mungu, hata kuacha mpaka uangamie. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Wanaokutupa wanakuongezea mwendo. Sema amina rafiki yangu. Bwana asifiwe. Ukienda katika nchi ya Uturuki, ukisoma Yohana sura ya 19, utaona Yesu wakati akiwa msalabani, wengi mnafahamu, alimwambia Yohana, akamwambia na Mariam, mama tazama mwana, na mwana tazama mama. Kisoma pale Biblia inasema Yohana akamchukua Yesu, tangu siku ile akakaa naye nyumbani kwake. Wapi? Uturuki, eneo la Efeso, kuna mlima unaitwa mlima wa Biribiri, kule ndiko kuna nyumba ya Bikira Mariam. Ukienda utaona wenzetu wale wa Roma wanajua maana ya Bikira Maria, kwa huwa wanaenda kupeleka maombi kule kwa mama mtakatifu wa Mungu kule. Lakini mimi nakusemea kwa historia kwamba nyumba ya Bikira Mariam hii hapa, alikaa hapa mpaka Anakufa. Bwana asifiwe. Ukienda Yerusalemu utaiona nyumba alikozaliwa, lakini alikofia ambako aliishi baada ya Yesu kufa na kufufuka, alichukuliwa na Yohana akaishi Efeso. Kwa haya mambo ni mazuri, tukienda tutayaona. Kwa mimi nayaeleza kwa raha kwa sababu nimekwenda, nimeona na nimefahamu. Natamani Wakristo wengine twende. Kutamani ni kitu kingine, kwa sababu kutamani maana yake ni kuazimia. Unaweza leo usiwe na fedha, lakini maadamu ndani ya moyo wako umeazimia kwamba siku moja na mimi lazima nifike pale, kuna utofauti my friend. Kwa mimi naalika watu twende mwezi wa 11 tarehe 6 mpaka tarehe 15. Wewe ni mchungaji, wewe ni mhubiri, wewe ni wa dhehebu gani, twende. Ukifika kule sasa ndo nakufundisha vizuri. Gharama dola 3,900, hela nzuri kweli. Inabeba ndege, inabeba hoteli za kulala huko, kila kitu kimo ndani humo ya dola 3,500. Uone na hela yako ya kunywa maji tu. Mpe Bwana Yesu makofi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.